Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa ili nikufahamishe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Kisha baadaye nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Siku ya leo ni siku ya Jumatatu. Wakenya wakaamuka, lakini maandamano yameweza kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali humu nchini. Na katika kanda hii tunaenda kuangazia maandamano yamefanyika wapi na wapi. Namba 2, kwa nini maandamano hayo yalikuwa yanaendelea? Namba 3, tutakuwa tunachanganua maandamano hayo yanamaanisha nini kiuchanganuzi. Sasa Wakenya wakaamuka. Vijana wa Gen Z, Wakenya kwa ujumla, wakiongozwa na wanaharakati waliweza kutishia kuandamana siku ya leo kwa sababu ya kukomesha utekaji nyara na kuachiliwa huru kwa vijana wale ambao wanadaiwa kutekwa nyara na hawajulikani waliko. Maandamano yakaanza katika jiji la Nairobi, CBD, Central Business Unit. Wakaanza kuandamana ili kushinikiza wale ambao waliwateka nyara vijana sita waweze kuachiliwa huru na kukomeshwa kwa utekaji nyara katika taifa letu la Kenya. Katika kaunti ile ya Mombasa mambo yalikuwa hivyo hivyo, lakini habari ambayo tunapokea sasa hivi ni kwamba wale ambao walikuwa wanaandamana, mmoja wao aliweza kujeruhiwa kwa tear gas ambayo iliweza kurushwa na maafisa wa polisi. Lakini hayo yote tunaenda kuangazia kiuchanganuzi. Kabla niendelee kufahamisha zaidi, maandamano haya yaliweza kuwafanya hata maafisa wa polisi kusalimu amri. Kabla niendelee kufahamisha, nashukuru wale ambao mnaendelea kutazama kada zote zile ambazo tunaziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Niko na ombi moja kwa unyenyekevu tu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na ukumbuke kubonyeza kengele kiko hapo kando, na sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Please, please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up, na barikiwa kwa kutii ombi langu. Karibu nikufahamishe zaidi. Wakenya wakaamuka, wakaanza kuandamana katika jiji kuu la Nairobi, CBD, eneo la Aga Khan, wakaanza kuandamana na wengine katika kaunti ile ya Mombasa. Kwa nini walikuwa wanaandamana na sehemu zingine? Kwa sababu vijana sita waliweza kutekwa nyara na utekaji nyara unaendelea katika taifa letu la Kenya. Swali ambalo tunaendelea kujiuliza, nani anaendelea kuwateka nyara na ni kwa nini hawaachiliwi huru? Kwa sababu walitoa makataa ya masaa, ikiwa wale ambao waliwateka nyara vijana hawatawaachilia huru watakuwa wanaandamana. Ikumbukwe vizuri, siku ya Alhamisi baada ya kusherekea Krismasi ya tarehe 25 mwezi huu, Rais wa Kenya William Ruto aliweza kusimama na kutangaza kwamba watahakikisha kwamba wamekomesha utekaji nyara ambao unaendelea katika taifa letu la Kenya. Lakini tangu siku ya Alhamisi hatujaona, ama Wakenya inadaiwa kwamba hawajaona hatua yoyote ikichukuliwa ili vijana wale ambao wanaodaiwa kutekwa nyara waachiliwe huru. Kwa sababu kufikia sasa haya yote ndiyo yamesababisha Wakenya kujitokeza kwa barabara ili kuandamana, kwa sababu penye Kenya imefika inaonekana kwamba lugha ile ambayo viongozi, lugha ile ambayo wale ambao wako mamlakani wanaweza elewa ni kufuatia ama through demonstrations or rather protest. Vijana ambao hadi sasa hivi wanadaiwa kutekwa nyara na hawajulikani waliko, miongoni mwao ni Steve Mbisi kutoka Machakos, Billy Mwangi kutoka Embu, Peter Mteti kutoka Nairobi, Bernard Kavuli kutoka Nairobi, Gideon Kibet kutoka Nairobi na Ronnie Kiplangat kutoka kaunti ile ya Kiambu. Familia hizi zinaendelea kulia hapa na pale. Now, I want to put this into perspective. Kwa nini maandamano haya yote yanaendelea kushika kasi katika maeneo mbalimbali humu nchini? 1. Maandamano yanaendelea katika taifa letu la Kenya kwa sababu hakuna hatua imechukuliwa kuhakikisha kwamba vijana hawa ambao walitekwa nyara wameachiliwa huru. Maafisa wa polisi ndio waliweza kuingilia kati ili kutuliza joto la waandamanaji. Wakatumia vitoa machozi eneo la Aga Khan CBD Nairobi, lakini wakazidiwa na wakasalimu amri baadaye. Waandamanaji wakakaa chini, wakaanza kuimba nyimbo za kusema kwamba hatutasimama maovu yakiendelea. Ingawa mwandamanaji mmoja inadaiwa aliweza kujeruhiwa na maafisa wa polisi ambao walitumia tear gas wakati walikuwa wanawatawanya wale ambao walikuwa wanaandamana. Lakini kuna sheria humu nchini, na kulingana na katiba iliyopitishwa na Wakenya mwaka 2010, kuna kipengele ambacho kinazungumzia mambo ya picketing, kuandamana ili kulalamikia jambo fulani, na hakuna kosa lolote kwa sababu Wakenya wamekuwa wakitangaza maandamano yatafanyika siku ya leo ikiwa wale ambao walitekwa nyara hawataachiliwa huru. Tuliona aliyekuwa naibu rais Rigathi Gachagua akiwa katika kaunti ya Kakamega akitoa makataa ya masaa 72. Ikifika tarehe mosi mwaka ujao Januari, maandamano yataitishwa kote nchini ikiwa utekaji nyara hautafikishwa mwisho. Na ameweza kutishia kwamba jengo lile ambalo linatumika kuwateka nyara vijana wa Gen Z ama yule yeyote ambaye anaonekana kupinga sera za mwanasiasa fulani ataenda kutangaza jumba hilo liko wapi. Na ameweza kutishia kwamba kile ambacho kinaendelea, kuna kikosi maalumu kiliweza kuundwa ili kuwakandamiza na kuwateka nyara yeyote yule ambaye anaongea against mtu fulani ambaye yuko uongozini. Hapa ni wapi tumefika? Najua vijana hawa ambao waliweza kutekwa nyara, hakuna yule ambaye anajua waliko, lakini niliona katika mitandao mbalimbali ya kijamii nyumba fulani ikionyeshwa ikiwa msituni, ambapo inadaiwa kwamba hilo jumba ndilo linatumika kuwateka nyara vijana. Na kufikia sasa, maana kuna mtandao unasemekana ya kwamba uliweza kutumiwa na vijana wa Gen Z, mtandao kwa jina OSINT, wakasema kuna jumba fulani liko katika eneo lile la karibu na barabara tu ya Peponi, na wamefichwa kule underground. Hilo jumba liko karibu na barabara ya Red Hill katika kaunti ile ya Nairobi. Lakini kufikia sasa hayo ni yale ambayo yaliweza kuandikwa katika mtandao wa Twitter na kijana anaitwa Nelson Amenya. Aliweza kusema ya kwamba can someone verify this information received that Kibet and other abductees may be in this NIS safe house along Peponi Road with underground cell. I see it is close to Red Hill Road where Bob Njagi was found. Nasikia hayo ambayo yanaendelea, eti kwamba kuna jumba ambalo linatumika kuwateka nyara liko karibu na barabara ya Peponi na barabara ya Red Hill. Lakini let's wait and see. Najua familia zile ambazo zimepoteza Wenzao ambao waliweza kudaiwa kutekwa nyara wanaendelea kujiuliza maswali. Nimeona kanda zikipita katika mitandao mbalimbali, kuna baadhi ya familia zile ambazo zinaendelea kuomba msamaha ikiwa vijana wao waliweza kufanya makosa wakaweze kuachiliwa huru, wengine warudi shuleni ili wasome kwa sababu karo ishalipwa. Kile ambacho ninaomba ni amani katika taifa letu la Kenya, ushirikiano, lakini maombi sana sana, ili Mungu akaweze kuleta uwazi. Yule ambaye anaendelea kufanya hii kazi ya kuwateka nyara vijana wa Gen Z, siku moja ataanikwa wazi na Wakenya watashangaa. Maana kilicho na mwanzo hakikosi kuwa na mwisho wake. Maandamano yanaendelea, lakini tutasubiri tuone ni kipi ambacho kitaendelea kufikia hapo. Mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa na kufahamisha yale ambayo yanaendelea. Lakini niko na ombi moja kwenye kevu na heshima kubwa, ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed, na kando yake kuna kengele, bonyeza hicho kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa grupu moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule mwingine wa Facebook ili tuendelee kujulisha wengi zaidi. Please usisahau kutupea a like or a thumbs up. Ladies and gentlemen, be blessed by our supreme being love. So have a let's meet in the next video. Bye bye.